Ndio.
Ila mechi ya leo mimi inaniuma kwa kifupi.
Ndio.
Yaani inaniuma na inaniuma vibaya mno. Kaka. Inaniuma mechi ya leo. Kila siku ishinde Yanga.
Usilie, usilie, usilie.
Yanga wanategemea nini? Sisi tunamtegemea Mungu mmoja.
Ndio.
Kwa nini washinde wao kila siku?
Unazidi uwezo labda.
Uwezo gani?
Wewe umeona nini kimepungua leo?
Uwezo gani walizozidi? Kilichopungua sisi. Sikiliza nikwambie kaka. Naomba sikiliza nikwambie, weka live. Sikiliza nikwambie kaka. Timu yetu iko vizuri.
Ndio.
Kocha wetu yuko vizuri.
Ndio.
Wachezaji wetu wote wako vizuri. Tumezidiwa kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Ni kitu gani tulichozidiwa sisi? Ni kamati ya ufundi.
Hata nakusikia. Kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi ndio walotuzidi. Kama viongozi wanashindwa kuliongea, mimi leo Zai Kagere naliongea. Si umenielewa?
Ndio.
Jeshi la mtu mmoja, siogopi dudu wala mende. Siogopi mtu wowote.
Kwa hiyo issue sio viongozi wala sio kocha.
Leo nawaambia kocha yuko vizuri.
Viongozi?
Nimekwambia benchi la ufundi, unanielewa nikikwambia benchi?
Ndio. Nakuelewa.
Kamati ya ufundi, unanielewa? Kamati ya ufundi. Ukishaona timu inaenda vibaya, inatakiwa uweke kitu. Umeweka hapo live.
Iko fresh.
Ndio nimekwambia kamati ya ufundi ya Simba haiko vizuri kaka.
Inaonekana. Ndio.
Haiko vizuri hata kidogo. Kwa sababu wanaona kabisa inalegalega, hawana ushirikiano na matawi makubwa makubwa. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama, sisi ndio tunaumia, sio wao.
Usilie tu. Ndio.
Wao wamekaa kwenye meza hivi, wanaangalia mzigo umetema.
Ndio.
Sisi ndio tunachanga hela, sisi ndio tunaumia. Wao jezi wanaletewa bure, sisi tunanunua kwa hela zetu. Yeruti tumenunua kwa hela zetu. Nimenunua shilingi ngapi hii jezi?
45,000.
45,000 nimenunua kwa hela yangu mimi. Kiongozi akapewa bure. Nani kati ya kiongozi na mimi anayeumia?
Wewe.
Mimi ndio ninayeumia. Si umenielewa? Nimekuja Taifa kwa hela yangu mimi. Nimetokea Chanika kuja hapa Mbaga hapa Temeke, wilaya ya Temeke hii. Shilingi ngapi nimetumia kaka kwenda na kurudi?
Hela nyingi.
Hela nyingi. Wao wametumia nini? Wanapewa mafuta bure, wanapewa gari bure kuja mpaka hapa Taifa. Wao wanaumia na nini? Naumia mimi shabiki.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Kifanyike inachotakiwa. Naomba msikie media zote. Naomba media zote zisikie ninaloliongea leo hapa. Kamati ya ufundi ya Simba, nawaomba chonde chonde mshirikiane na sisi wakuu wa matawi. Mshirikiane na wakubwa wa matawi, ndio tutaenda vizuri na timu itakaa sawa. Wasipotushirikiana na sisi wakuu wa matawi, timu itakuwa inasuasua kila siku, tutakuwa tunapigwa na Yanga.
Mama, lakini naomba usilie, unakaribia kulia ujue.
Sijilii wala nini, ila nimekasirika.
Ndio.
Silii ila nimekasirika.
Kwa hiyo kwenye
Silii ila nimekasirika kaka.
hiyo kamati ya ufundi sasa, mbona hamshtuki? Mara 6 mfululizo mnafungwa.
Tunafungwa mara 6 mfululizo, na kama walivyosema baada ya miaka 10 watatufunga mfululizo. Kuna nini kati yake? Kama tunafungwa miaka 6 kuna nini?
Kwa hiyo nyewe ni pombe ya ngomani wanachota tu.
Wanachota mwembe wa uani, nyani hatambi.
Yaani nyewe mnachotwa tu.
Sisi ni nyani, wao mwembe wa uani, sisi hatutambi.
Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo tufanye nini? Inatakiwa kamati ya ufundi ishirikiane na matawi, iwe bega kwa bega, ndio Simba itakaa vizuri. Naomba ufikishe taarifa hii kwa wakuu, fikisha kwenye media zote na kuomba.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Zai Kagere, napatikana Kariakoo.
Asante Zai Kagere.
Mpira na maendeleo. Katibu wangu anaitwa Kisukari.
Asante. Usiogope, sawa, relax. Sawa? Angalia kamera. Mambo vipi?
Poa.
Bana, jina nani?
Hamisa.
Hamisa. Hamisa, pole sana kwa matokeo.
Matokeo ni asante sana.
Ulitegemea kuona hicho ambacho kimetokea leo kitokee?
Mategemeo sasa inategemea na chochote ambacho utakikuta na kushinda kwenyewe.
Ndio.
Yaani sikutegemea kama tutashinda au tutashinda. Ila yote ni matokeo.
Mchezaji gani amekufurahisha sana leo?
Hamna kitu kufurahisha.
Wakumbuke na kuskani, wakumbuke na kuskani. Tunataka wakumbuke na kuskani.
Wakumbuke nini? Wakumbuke kuskani jezi
Waambie na kuskani matokeo, zile karanga walizokuja nazo tunazitaka.
Hamna, yote matokeo mbele yao, nyuma yetu.
mbele yao.
Nyuma yetu.
Bana, pole sana.
Leo wao, kesho sisi.
Kesho nyinyi. Bana, Pacome anawaonea sana Pacome.
Hamna bana. Sema nini? Mechi ijayo sisi tutakiwasha.
Mechi ijayo mnakiwasha.
Tunakiwasha.
Bana, asante sana Hamisa.
Leo tunakiwasha.
Asante. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Fai.
Mama Sasa umefurahi sana leo.
Mama Faisali. Aisee.
Kutegemea?
Isitegemea kawa mbwa.
Yaani Simba atufunge sisi. Mimi nimetoka nyumbani, nimekuja na matokeo nikajua Simba tunamfunga.
Ulibeba matokeo mkononi.
Nimekuja na nimekaa hapa. Na ninapokuambia nimewekea na dau na mtu wa Simba. Nikamwambia ukinifunga mimi nakulipia gesi. Nimemwambia hivi, ukinifunga nalipa 10,000.
Kwenda kulala naye, usitumie
Kulala naye. Nikamwambia naenda kulala naye.
Ndio.
Akaniambia weka hela.
Ndio.
Hivi ninavyokuambia naenda kuchukua mzigo wangu.
Kuchukua tena.
50,000.
Haya, Pacome unamwambiaje Pacome?
Jamani.
Bwana, hili ni vibe la wanayanga kama ambavyo unaliona. Vibe la wanayanga. Kweli mambo vipi?
Jambo lilikuwa safi Kama kawa.
kama kawa. Bwana, leo mna furaha sana.
Leo tuna furaha sana. Kwanza tumekosa magoli haya mawili. Ibidi tupige matatu kabisa. Tungekuwa tunaongoza goli hizo tatu. Dube kazingua. Washawasha naye leo katufelisha. Sio washawasha tena mjua. Kafeli moja. Kaniangusha sana washawasha.
Washawasha kakuangusha sana.
Washawasha leo kanichezea mpira vizuri. Ila kanimchima chini.
Mafunga watani mara 6 mfululizo, zungumza chochote.
Yaani hawa nataka tuwapige mara 10 mfululizo.
Nataka mwapige
mara 10 mfululizo.
Bana, asante.
Washikaji nimecharaka. Sawa, hawa nimecharaka na bado tutaenda kuwapiga. Sio leo tu, mpaka tuombe msamaha.
Yes, bana, huyu ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba maarufu kama Malaika. Amepagawa, hajui ni nini afanye. Angalia wananchi wakiwa wanashangilia, yeye ameshika kiuno, haelewi ni nini afanye. Malaika amechanganyikiwa kweli kweli, timu yake ikiwa imepoteza mchezo wa 6 consecutive ama mfululizo katika mchezo wa ngao ya hisani ambao umewakutanisha watani wa jadi kati ya Young African akiwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club.